Kama wachezaji tumejipanga vizuri, kama unavyoona tupo katika maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya game. Kwa hiyo maandalizi mazuri na tunatarajia tutakuwa na mchezo mzuri.
Mara ya mwisho umetoka sare dhidi ya Singida. Pengine kipi cha tofauti mnakifanyia kazi safari hii kwenye mchezo wenu wa nyumbani dhidi yao?
Katika game yetu ya kwanza nafikiri kuna mazuri ambayo tumeyafanya, lakini pia kuna makosa ambayo yalifanyika. Uzuri mwalimu mkuu amesharudi, kwa hiyo yale mazuri ambayo tuliyafanya tutaendeleza, na yale ambayo tuliyakuwa tunakosea tutafanya marekebisho tuwe na game nzuri.
Mkuu wa idara ya usemaji na klabu ya Simba Ahmed Ally ametoa mazungumzo yake akisema kwamba mwezi wa pili wana michezo miwili ya ligi ndani, lakini wana michezo mitatu ya kimataifa na mchezo mmoja wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudan. Wanatafuta ile rhythm ya kushinda kuanzia game ya Singida, game ya tarehe 5 na Al Hilal Omdurman, ili mkienda kimataifa ambako anasema ndo uwanja wenu, mwape raha wana Simba na Watanzania.
Ameongea vizuri kwa sababu Simba ni timu ya ushindi. Kwa hiyo ushindi lazima tuuanzie katika mechi ya Singida Ijumaa. Tunafahamu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao huko ambapo msemaji amesema tutakwenda kimataifa, lazima ushinde katika mechi zako za ligi ili uwe bingwa, ili ukacheze hizo kimataifa. Kwa hiyo tunaenda katika mchezo ambao ni muhimu na tunatambua kwamba mchezo utakuwa mgumu sababu ni watu ambao tunafahamiana, lakini kikubwa kama unavyoona maandalizi ni mazuri, kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri na tutapata pointi tatu.
TSHABALALA, unacheza michezo ya ndani nikimaanisha ligi kuu, FA na michuano mingine Mapinduzi, lakini pia unacheza michuano ya kimataifa. Ipi siri ambayo unaifanya ambayo unakuwa ndani ya kiwango katika michuano yote hiyo?
Kikubwa ni mazoezi na maelekezo tu ya technical bench kufuatisha kile ambacho wanakieleza. Kwa hiyo hiyo ndo siri, na kikubwa ni kupambana tu kwa ajili ya timu.
Wito wako kwa wanasimba, captain?
Kwa wanasimba niseme tu kwamba tumerudi nyumbani. Game ya Singida ya kwanza tulikuwa away, kwa hiyo hii ni game yetu. Kwa hiyo uhitaji wetu kwao mashabiki wetu ni mkubwa kiukweli, na siku zote wanakuwa ni watu wa kutusupport. Kwa hiyo nawaomba na tunawaomba kama wachezaji kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutusupport.
TSHABALALA, tumeona kuna maingizo mapya na wengine wameshaanza kuonyesha makali yao, ukiwa kama nahodha msaidizi. Nini unakuwa unazungumza nao ili kuweza kuhakikisha unaendana na kasi ya klabu na kufikia malengo yenu?
Kikubwa unapokuwa na ingizo jipya kama timu, kama senior team, kama watu ambao wapo muda mrefu katika klabu, tukaa tunazungumza kwamba tunaita wenzetu kwa ajili ya kuwaeleza mfumo wa timu, kwa maana kwamba mwendelezo unaweza kusema, sababu kuna mazuri ambayo watu wamefanya. Kwa hiyo mwendelezo, kufahamishana, niseme mila ya klabu, nini inahitajika kwa muda husika. Kwa hiyo ni hivyo tunaelezana kwa ajili ya kupata manufaa ya timu.
Kuelekea mechi ya
Zungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.